Hapa kuna nyama tumeitoa na hapa kuna nyama tumetoa, kuna nyama tumetoa, kuna nyama tumetoa. Ni zile balance ambazo tuliongeza. Kwa hiyo bado hata tukija kushona tukiunganisha, bado vipimo vyetu vitabaki pale pale. Kumbuka kuacha vipimo vya nyongeza. Hiki ni kipande chetu cha mbele. Sasa tunakwenda kukata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma hakina kazi sana. Tunakwenda kukata kipande cha nyuma. Tutakunja mara mbili. Zingatia ndani na nje. Sasa kipande cha nyuma hakina kazi kubwa sana kama kipande cha mbele. Kipande cha nyuma huwa tunafanya hivi, tunachukua hiki cha katikati tunakikunja mara mbili. Tukishakikunja mara mbili, kwanza kabla ya kuendelea, kipande cha nyuma huwa hatuongezi inchi nyingi, huwa tunaongeza inchi moja tu. Kumbuka kwamba kipande chetu cha juu kina urefu 15. Kwa hiyo urefu 15 tunaongeza inchi moja, inchi moja ambayo ni 16. Hapa tutaweka alama na hapa kwenye 16 tutaweka alama. Tutakuja huku 16 tutaweka alama na hapa pia tutaweka alama. Tutachora kulinganisha. Mstari wetu 15 mwisho wa kipande chetu cha juu, wazungu wanaita half. Hivyo tutachora, tutalinganisha. Huo ndio muonekano wa kipande chetu cha nyuma. Kwa hiyo kipande cha nyuma nguo lazima iwe nadhifu. Kama kwenye soli tulivyoacha balance ya zipu, hata huku juu pia tutaacha balance ya zipu ambayo sasa hapa inategemeana. Wengi wao wanaacha inchi 2, wengine inchi 1.5. Kwa hiyo hapa ni upendeleo wako wewe, ila mimi huwa napendelea kuacha inchi 2. Inchi 2 hapa ufungwi, na ukiweza unaweza ukaacha inchi 1 au ufungwi. Ila tu hakikisha kwamba hizo inchi ulizoacha ukiweka zipu itatosha na itakaa vizuri. Utachora kulinganisha. Tayari ushaweka alama yako. Sasa utachukua hiki kipande. Hii ni njia rahisi ambayo mafundi wengi tunaitumia. Hiki kipande utaanzia hapa. Hii ni njia ambayo mafundi tunaitumia, walio wengi tunatumia hii njia, lakini pia bado haujafungwa. Unaweza ukaendelea na vipimo kama mwanzo tulivyofanya, au unaweza ukatumia hii njia. Hii ni njia ambayo inarahisisha, haupotezi muda mwingi. Kwa hapo hapa utakuwa tunalinganisha, unafuatisha vipimo. Hapa kwenye shingo kuna utofauti kidogo, na utofauti wake ni kwamba shingo ya mbele huwa inakuwa ni ndefu, shingo ya nyuma huwa inakuwa fupi. Ila sasa hapa inategemeana na mteja wako mmezungumzaje. Ila mara nyingi huwa shingo ya mbele ni ndefu, shingo ya nyuma ni fupi. Na kama mteja pia lazima usikilize mteja anataka nini. Kuna wengine wateja wanataka shingo ya mbele iwe fupi, shingo ya nyuma iwe ndefu. Wakati mwingine mtu anaweza kukwambia shingo ya nyuma iwe ndefu, anataka mgongo wake uonekane. Kwa hiyo huwezi kubishana na mteja, lazima ufuate maelekezo ya mteja. Kwa hiyo hapa kulingana na maelekezo ya mteja wetu, shingo ya mbele itakuwa ni ndefu, shingo ya nyuma itakuwa ni fupi.
Kwa sababu shingo ya nyuma mwanzo tulikata 4.5, hapa tutaweka inchi 3 ambayo ni hii hapa, inchi 3 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo tutachora hadi hapa, alafu kama tulivyofanya mwanzo tutaua hicho kipembe. Sasa hii itaenda moja kwa moja hadi huku kwenye chazipu. Tunaendelea. Kumbuka kipindi cha kibega kutafuta kwa hapa tulichora 7.5. Kwa 7.5 ndo kifua chetu, ndo mstari wa kifua. Tutaweka alama. Tutachora bega ana 13.5, ana 13. 13 kugawa kwa 2 tunapata 6.5. Hii 6, kumbuka kwamba hizi ni za zipu. Kwa hiyo kama hichi ni cha zipu, hatutakiweka kwenye hesabu kabisa kwamba vipimo vyetu vitaanzia hapa. Hapana, vipimo vitaanzia kwenye mstari huu ambapo ni hapa. Kwa hiyo hilo pia uzingatie. 6.5 tutachora bega. Sasa tutaunganisha. Tutachora kifua, kifua na 30, tutaanzia hapa 30, tutaweka alama. Kwenye kipande cha nyuma tunaongeza inchi 2 tu. Hii ni tofauti na kipande cha mbele. Kipande cha mbele tuliongeza inchi 4. Kama ulivyoona kuna nyama ambazo tulizitoa na zile mbili ambazo mbili zile tuliongeza kwamba zitakava hii nyama ambayo ilitoka. Kwa hiyo hapa kwa sababu hamna nyama zitatoka, tutaongeza inchi 2 tu. Inchi 2 hizi hapa. Tumbo ana 23.5, 23.5 tunapata hapa. Pia tutaongeza inchi 2. Tutachora mstari. Here we go. Tutakitoa kama tulivyofanya kwenye shingo, tutaua hii slope. Napata hapa, napata hapa na slope. Kipande chetu cha nyuma kimekamilika, hakina kazi sana kama kipande cha mbele. Kwa hiyo hiki ndio kipande chetu cha nyuma, hakina mambo mengi kama unavyoona. Tutakwenda kukata. Kabla sijamaliza kukata, naomba kuna kitu nielezee, japo kwa sasa haitumiki sana. Kuna nyuma pia huwa kuna darts. Hii darts ya nyuma huwa inatumika kama urembo. Kuna baadhi ya mafundi wanaitumia na kuna baadhi hawaitumii. Kwa hiyo ni kulingana yani na fundi wewe unataka nini, ila kwa sababu wewe unajifunza nitakufundisha kila kitu. Hapa darts yetu ya nyuma tutaenda na process zile zile za mwanzo kwamba tumbo ana 25 na robo tatu. Tutapima, tutaweka alama, tutakunja katikati, tunatafuta katikati ni hapa. Kwa tutaweka alama. Na mstari wa kifua ana 30.5, 30.5 utatafuta katikati ya 30.5 ambayo ni hapa, utaweka alama.
Utatafuta katikati ya mstari wa kwapa, ambao mstari wa kwapa tulipata 7.5. Katikati, njia rahisi kabisa kukunja tepu, unapata hapa, japo mimi sitoitumia, ila nakuonyesha tu wewe ambayo unajifunza. Itakuwa katika muonekano huu hapa. Nimekuonyesha tu wewe, ila mimi sitoitumia. Nimekuonyesha wewe kwamba unaweza ukapata mteja ambaye akwambia mimi nahitaji uniwekee na darts ya nyuma. Kwa hiyo lazima utamwekea hii darts ya nyuma, inatumika tu kama urembo. Kwa hiyo naomba tuendelee na kukata. Hapa ni shingo. Wakati wa kukata hakikisha kitambaa hakichezi. Kikicheza tu kinahamisha vipimo. Tutaweka alama. Haya, huu ndio muonekano wa kipande chetu cha nyuma na hiki ni kipande chetu cha mbele. Sasa basi, mwanzo kabisa wakati tunaanza nilisema kwamba hii nguo tunayokata tutaimix na lesi juu. Hii ndio lesi yetu ambayo sasa hii lesi tutavikatia hivi vitambaa. Kwanza kabla hujakata lazima uangalie maua ya lesi. Utatandika lesi yako uiangalie kwamba maua ya lesi yameenda juu. Usije ukakata lesi maua yameangalia chini. Yaani mteja akivaa ua limeangalia chini. Unatakiwa wakati wa kukata uhakikishe kwamba maua ya lesi yakoje. Kuna maua mengine unakuta yana mpangilio, yanaonyesha juu, yanaonyesha chini. Kama hii lesi yetu, unaona kabisa hapa kuna ua limetazama juu na hili ni ua limetazama juu. Kwa hiyo lazima tufuatilie huo mpangilio wa maua ili mteja akija kuvaa anavaa nguo ambayo ipo kwenye mpangilio mzuri. Na hivi baada ya kuangalia tutakunja. Nitapenda nianze na huku. Hakikisha lesi imelingana. Okay. Tutaweka mkasi kuzuia isishuke. Yes. Tutaanza na kipande cha mbele. Sasa hapa hakikisha imelingana. Kipande cha mbele tutakikunja mara mbili.
Tutagandamizia. Hakikisha unapogandamizia inakuwa sawa. Lakini pia wakati wa kukata lazima ubalance. Kwa mfano kama hapa nilivyokunja, unaona kwamba hii ni space kubwa sana nimeacha kitambaa. Kwa hiyo huu ni uharibifu wa kitambaa. Kwa hiyo lazima pia ujue namna ya kubalance kitambaa. Unakunjua, unatafuta nini? Yaani unakunja kitambaa ambacho kitakuwa kinaenda sawa. Kwa hiyo tutakunja tena ili kubalance. Hapo sasa, baada ya kulinganisha tutakata. Hakikisha unavyokata inalingana. Yes. Kwa hii sasa, wakati wa kushona tutaivesha, ndio itakuwa kama hivi yani. Nafikiri kabisa unaona ni inapendeza. Yes. Mfano tu na kuonyesha. Na hapa nadhani mmeona hii kinakuwa kipande cha juu kimekamilika. Sasa tunakwenda kudili na kipande cha nyuma. Haya, tunaendelea na kipande chetu cha nyuma. Hakikisha umelinganisha kitambaa. Hii naweka hapa kwa ajili ya kuzuia kitambaa changu kisitembee. Na vipande vyetu vya nyuma ni hiki hapa, tutatumia kipande kimoja tu. Tutagandamizia pia kama mwanzo tulivyofanya.
Unapokuwa fundi lazima pia ubalance kitambaa. Yaani kubalance kitambaa ni kitu pia cha muhimu, kwa sababu unaweza ukafanya mistake kile kitambaa ambacho ulikifanyia balance kikakusaidia. Kwa hiyo pia ni muhimu. Kwa hiyo tutagandamizia kama hivi, tutakata. Kwa tumemaliza na lazima tutenganishe hapa pia. Vile. Kwa hiyo wakati wa kushona tutakuwa na muonekano kama hivi hivyo. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kukata kipande cha juu, tunakuwa tumebakisha mikono ili nguo yetu iweze kukamilika. Sasa tunapo kipande kinachofuata ni kipande ambacho tutakwenda kukata mkono. Na unapomaliza hakikisha umevipanga vitu vyako vizuri. Ni cha huku, afu then na hiki ni cha hapa. Hakikisha umeviweka katika muonekano mzuri, na ikiwezekana unavifunga kabisa kwa pamoja ili visipotee. Ili visipotee. Kwa hiyo hapa tunaweka katika utunzaji mzuri visipotee. Kwa hiyo ukifunga hivi huwezi kupoteza, labda mtu aje achomoe hivyo. Kwa hiyo sasa tunakwenda kukata mikono ili nguo yetu ikamilike. Sasa tunakwenda kukunja kukata mkono. Sasa hapa mkono kuna baadhi wanakata mkono mmoja mmoja, lakini pia unaweza kukata kwa kudabo. Dabo means kwamba unakata mikono yote kwa wakati mmoja. Unahakikisha kitambaa chako kimelingana. Mikono ana urefu 16. Kitambaa chetu kitaanzia hapa, tutapiga mstari. Urefu na 16 ni hapa, tutaongeza inchi 1.5 ni hapa. Tutachora yes, kama hivyo. Huu ni mkono wa kawaida tu wa shati, ila tofauti kwamba ni mkono mrefu na ni mkono wa kike, sio wa kiume. Kwa mkono wa kike hauna mambo mengi yani. Kwa hiyo tutachora 16. Sasa tunatafuta 16 ambayo katikati yake ni 8 hapa.
Then tutashuka kwapa sasa, tutafuta kwapa la mkono, ambapo sasa hapa kutoka kwenye mwanzo wa mkono kwapa, ambayo katikati ya mkono ni 8, na katikati ya kutoka kwenye 8 mpaka kwenye hapa mwanzo wa mkono katikati ni 4. Hii 4 tutaiongezea inchi 1.5, ambayo inchi 1.5 tutachora mstari. Sasa bado tutafuta uwiano hapa, sasa hapa tutaanza kuchora hii. Tunafanya hivi kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu kama tutachora hivi kwa sababu ni mwanamke, yani mwanamke na mwanaume ni tofauti. Ingekuwa kwa mwanaume tungeshuka tu 2.5 hapa, lakini tunachora hii kwa sababu kwapa la mwanamke limechimbika. Kwa hiyo tukifanya 2.5 kama mwanaume akivaa itatuna sana maeneo ya hapa kwenye ziwa. Na tukishamaliza hapo, tutapima upana wa mkono ambao ni hapa. Upana wa mkono ana 11.5. 11.5 itakuwa ni hapa. Tutaongeza inchi 1.5 ni hapa ambayo itaenda na hapa ana 8 ambayo tutagawa kwa 4 ni 4, tutagawa kwa 2 ni 4, tutaongeza inchi 1.5.
Pole tu. Namaliza.
Hapa mkono wetu tunakuwa tumemaliza kukata. Ikumbuke kwamba tulikata mikono yote miwili ambayo tulidabo, na mikono yetu ndio hii mnavyoiona sehemu ya kukunjia. Kwa hiyo hii ndiyo mikono. Asante kwa kutufuatilia.
Akamsuta mchana.